Ili usipitwe na makala zetu, bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Njia za maambukizi na kinga ya Ebola. Hii ni sehemu ya pili katika mfululizo wa makala za Ujue Ugonjwa wa Ebola. Katika sehemu hii ya pili tutaangazia juu ya njia za maambukizi na kinga za ugonjwa huu wa Ebola. Kama hukupata kuangalia sehemu ya kwanza ya makala hii, tafadhali linki ya sehemu hiyo ipo chini katika eneo la description. Njia za maambukizi na kinga ya Ebola. Maambukizi ya Ebola kutoka kwa mtu mmoja hadi kwa mtu mwingine ni kupitia maji maji ya mwilini, mfano kushika damu, mate, jasho au mbegu za uzazi kutoka kwa mtu mwingine aliyeambukizwa. Watu wengi wanaoambukizwa tangu kuzuka kwa mlipuko huu wa sasa wa Ebola katika mataifa ya Afrika Magharibi ni kupitia mojawapo ya njia hizi. Madaktari na watu wanaogusana kimwili na waathirika wa Ebola wamo hatarini zaidi kupata maambukizi ya ugonjwa huu. Ugonjwa wa Ebola pia huambukizwa kupitia tendo la ngono, kushika maiti ya mwathirika, kushika vitu au sehemu zilizoshikwa na watu walioathirika, mfano mwathirika anaposhika mlango baada ya kujifuta machozi. Watafiti wanasema kuwa popo ni mnyama anayeweza kusambaza virusi hivi kwa haraka na kwa urahisi sana, yaani ni kama ghala la virusi vya Ebola. Sokwe pia ana uwezo wa kuhifadhi virusi hivi vya Ebola na ni rahisi sana kusambaza virusi hivi mtu anapokutana na sokwe aliyeambukizwa virusi vya Ebola ama kula nyama ya mwituni. Pia panya ni hatari, kwani ana uwezo mkubwa wa kubeba virusi na kuvisambaza kwa haraka sana. Yaaminika kisa cha kwanza cha ugonjwa wa Ebola kilitokana na mwanadamu kula nyama moja kati ya wanyama hao waliotajwa. Hadi kufikia sasa hakuna ushahidi wowote kwamba ugonjwa wa Ebola unaweza kusambazwa na mbu ama wadudu wengine wanaoruka. Ni muhimu kufahamu kwamba mtu hawezi kuambukiza ama kusambaza virusi hivi vya ugonjwa huu wa Ebola hadi dalili za kwanza zitakapoonekana. Usafi wa mtu binafsi ni kinga bora dhidi ya ugonjwa huu. Kunawa mikono kwa sabuni kila mara, maji yaliyochanganywa na klori na kemikali za kuua viini ni miongoni mwa hatua za kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huu, hasa katika mataifa yanayoathirika zaidi. Nchini Liberia, Sierra Leone pamoja na Guinea, matenki ya maji yaliyochanganywa na klorini yamewekwa katika kila jengo linalotoa huduma za umma, huku watu wakiwa hawasalimiani tena kwa mikono au kukumbatiana, hasa katika maeneo ambayo ugonjwa huu umezuka, na badala yake kubuni mitindo mipya ya kusalimiana pasi kushikana mikono. Kuvaa gloves na mavazi rasmi ya kufunika uso siyo hakikisho la 100% la kinga dhidi ya ugonjwa huu, ila mavazi haya yanaweza kusaidia kukinga iwapo yatatumika kwa njia ipasayo. Lakini mtu anahitaji kupata mafunzo maalum na kuyavua mavazi hayo baada ya kumhudumia mgonjwa aliyeambukizwa au kufanya kazi katika maeneo hatari. Mavazi haya yanapaswa kuvuliwa kisha kuchomwa moto mara moja baada ya kutumika. Kanuni unazopaswa kuzingatia katika maeneo yanayokumbwa na ugonjwa huu wa Ebola: kuepuka kugusana mwili na mtu au vitu. Usifute uso wako kwa mikono, nawa mikono mara kwa mara. Virusi vya Ebola vinaweza kuingia mwilini kupitia vidonda, macho, mdomo au tundu nyingine za mwili. Namba za simu za kupiga endapo utakuwa na dalili za ugonjwa wa Ebola ni 0800 11 0124 au 0800 11 0125. Huduma hii inatolewa bila malipo yoyote kwa mitandao yote. Usikose kuangalia sehemu ya tatu ya makala hii ya Ujue Ugonjwa wa Ebola kupitia hapa Shujaa wa Afrika. Katika sehemu ya tatu tutaangazia juu ya hisia na hofu ya kubaguliwa kwa waathirika wa Ebola. Kama bado hujasubscribe, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, ibonyeze mara moja ili usipitwe na makala zetu. Usiache kushare ili kuelimisha ndugu, jamaa na marafiki. Mwalimu wako wa siku zote ni mimi Mustafa J Kiroboto. Fanya kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia Musti J. Vilevile fuatilia ukurasa wetu wa Shujaa wa Afrika katika Instagram kwa jina la Official Shujaa wa Afrika. Karibu katika elimu, tuinyanyue Afrika. Hii ni Shujaa wa Afrika.